Summiya lirasulina alkarim sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula ba'da inzali llahi tabaraka wa ta'ala suratal Qalam. Ameitwa nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa ni nabiyan ni baada ya kuteremshiwa surat Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wa summiya rasulan, na ameitwa ni rasulan pale ambapo alipoteremshiwa ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, fasara nabiyan wa rasula. Mtume wetu akachukua vyeo vyote viwili, akawa yeye ni nabiyun na akawa yeye ni rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuteremka aya hizi za kumthibitisha kwamba yeye ni nabii na ni rasul, zilifuata aya mbalimbali na maisha yakaendelea na muda ukaendelea. Zikateremka aya za kumwambia awaonye watu, awalinganie watu, awaite watu katika Uislamu. Wa andhir ashirataka alaqrabin, akawaonya ndugu zake wa karibu katika Uislamu, akawalingania kuingia katika dinullah, akawalingania jambo la kumpwekesha Allah jalla jalaluh. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia pia kuweza kuwaonya majini wale waliohudhuria katika hadhara yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam fanazalat ilayhi ahkama, ziliteremka kwake yeye hukumu mbalimbali. Miongoni mwa hukumu imma za at-tahrim, za kuharamishiwa baadhi ya mambo, wa imma ala at-tahlil, na imma hukumu za kuhalalishiwa baadhi ya mambo. Na hukumu hizo zikabeba hukumu mbalimbali. Kuna zile zilizobeba hukumu ya wujuban, ya wajibu, kama vile sala, kama vile zaka, kama vile haji na zinginezo, kama vile jihad. Zikabeba ulazima wa Muislamu, zikabeba ulazima kwa mwanadamu. Na kuna zile hukumu ambazo ziliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama istihbaban, hukumu za mustahab, za kupendeza za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiteremshiwa hukumu na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia zilipatikana hukumu za tahrim, za haramu, kama vile kuharamishia watu shurbi khamrin, unywaji wa pombe. Hukumu hii ikateremka shay'an fa shay'an wa tadrija, ikateremka pole pole mpaka pale ilipofikia kuharamishwa ibadallah. Lakini pia ziliteremka hukumu mbalimbali za kuharamishia watu, kama vile hukumu za kuwasika watu usiku, kama vile hukumu za kuwakataza watu kwenda kuyazuru makaburi. Lakini baadaye hukumu hizi zikawa ni mansukhun, zikafutwa, zikaletwa hukumu za tahlil. Hivyo hivyo hukumu ya tauhid, watu walikuwa katika dhalmatu dhalma, wenye giza totoro la shirku billah, walikuwa wanaabudu vile ambavyo wamevitengeneza kwa mikono yao. Walikuwa wanatengeneza, ima ilikuwa ni miti na ima ilikuwa ni mawe, wanayachonga na kuyafanya ilahan yu'badu min dunillah, wanayafanya ni muabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam fajaa ilaihim biamrin kabir, akawaijia na jambo kubwa, nalo ni jambo la tauhid, wa huwa ifradu llahi tabaraka wa taala bil ibada. Watu wamwabudu Allah peke yake, wasichanganye ibada ya Allah ya dua, wasichanganye ibada ya nadhiri, wasichanganye ibada ya istighatha, wasichanganye ibada ya isti'ana na kiumbe chochote, bali vyote hivyo wamwabudu na wampelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha amrun adhimun, jambo hili lilikuwa ni jambo kubwa sana kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jaziratul Arab, kisiwa cha Waarabu kilichokuwa kimeletewa sampuli mbalimbali ya masanamu kutoka mataifa mbalimbali, kama vile sanamu la Hubal Ikaletwa katika miji ya Kiarabu. Fasara ilahan yu'badu min dunillah, akawa Hubal ni maabudun, anaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Annasu yatadarrauna ilayhi, watu wanajinyenyekeza kwa Hubal, watu wanapeleka maombi yao kwa Hubal. Na ndio maana Abu Sufyan radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, pale ambapo walipokuwa wamewashinda Waislamu katika vita vya Uhud, Abu Sufyan alisimama mbele baada ya kuangalia hadhara ya watu, Muhammad amepotea katika macho ya watu. Dhanna kubwa ya watu ikasema Muhammadun qad mat, Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki. Abu Sufyan kabla ya silimu akawaambia watu zama zile, akawaambia ya ma'shara Quraish, enyi mkusanyiko wa Quraish, ulu Hubal, ulu Hubal, nyanyueni sanamu la Hubal, nyanyueni Mungu wa Hubal. Huu ndio wakati wa yeye kutamba, huu ndio wakati wa kuonesha ufalme na nguvu zake. Kanu yaabuduna, walikuwa wanaabudu sanamu la Hubal. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha madar, hakuacha nyumba, hakuacha mji, hakuacha masoko, masoko ya Ukaz. Alisimama sallallahu alaihi wasallam kuwakumbusha watu juu ya hili jambo adhim, jambo la tauhid, jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba Makuraishi walikuwa wanayajua malengo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawakataza wayaache masanamu yao 360 yaliyomo ndani ya Kaaba, yaliyomo ndani ya Kaaba na yaliyozunguruka ndani ya Kaaba na yale yaliyopo katika vijiji vyao na maeneo yao. Waliyajua malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia aja'ala al-alihatan ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Anataka hii miungu yote, waabudu wote, masanamu yote haya, tuvunje nguvu zilizomo ndani ya masanamu haya, tusipeleke kwa Mola mmoja peke yake. Tunajua mbinu yake huyu Muhammadin, tunajua malengo yake huyu Ibnu Abdillah. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo lenye kustaajabisha kwelikweli. Tutampataje Mola wa mvua? Tutampataje Mola wa kuwajua? Tutampataje Mola wa vizazi? Tutampataje Mola wa mazao? Tutampataje Mola wa kadha wa kaita wa kait? Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaletea hili jambo na akawaonyesha mbadali wa shirk ni ibadatullahi wahda, ni kumwabudu Allah peke yake, si mizimu, sio masanamu, sio chochote katika viumbe. Anayestahiki ni kuabudiwa Allah peke yake sallallahu alaihi wasallam. Aliwaelekeza watu katika hilo, ibadallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili alidumu nalo huku hukumu mbalimbali zikiendelea mpaka alipotolewa katika mji wake aliozaliwa, mji wa Makkah al-Mukarrama, akapelekwa katika mji wa Madina, Yathrib, mji ambao ulisababisha kupata nasran muazzara, nasran aziza, ushindi uliokuwa mkubwa, mji ambao ulijawa na baraka, mji ulijawa na kheri. Kabuli ya Uislamu ilipatikana katika mji wa Madina. Watu wa Madina walichukua bai'at, viapo mbalimbali vya kuwa tayari kuitetea dini ya Kiislamu kupitia Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fabadhalu, wakatoa an-nafis, vitu vyenye thamani mbalimbali, bali walifikia baadhi yao wakazitoa nafsi zao, bali walifikia baadhi yao wakatoa mali, na walifikia baadhi yao wakawatoa wale ambao wanawapenda kwenye nafsi zao, liajili dinillah, kwa ajili ya dini hii ya Allah subhanahu. Watu wa Madina walimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walimpokea yeye na Abu Bakar Siddiq, na waliwapokea wageni walioingia katika mji wa Madina. Walifikia kiasi cha kwamba namna udugu ulivyokuwa baina yao, namna mapenzi ilivyokuwa baina yao, kana kwamba Wamekuwa ni jasadun wahid, kana kwamba ni kiwiliwili kimoja. Walibadilisha taswira ya Uislamu kutoka katika nadharia ikaja katika uhalisia. Waliokuwa wakifundishwa na mtume wao sallallahu alaihi wasallam waliyasikia na wakayajaza katika vifua vyao, wakaishi nayo kwenye maisha yao ya kila siku. Anakuja Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, at-tajiru al-kabir, anahamia katika mji wa Madina. Abdurrahman bin Auf anaambiwa, tuambie ni kiasi gani cha mali unataka tukupe ili ukafanye biashara. Kuna mali hii na hii na hii, chagua katika hizi mali unataka mali gani? Abdurrahman bin Auf anawaambia, nijulisheni soko liko wapi, mimi mwenyewe nina uwezo wa kujitafutia. Anafikia kiwango mwingine anasema, mimi nina wake idadi yao kadha, nyinyi ndugu zetu mliotoka Maka mmeacha baadhi yenu wake zenu, mmeviacha vipenzi vyenu, mmoja katika hawa wake zangu mchague, ninakupa. Kanu hakadha ibadallah, walifikia hivyo enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da'watu nabii, ulinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaleta natija hii, ukaleta mazao haya. Fasaru yaabuduna Allah wahda, wakabakia watu wanamwabudu Allah peke yake. Na ahkamu zile nzito nzito kama vile hukumu ya jihad ikawateremkia. Walikuwa hawajui namna ambavyo mtu anaweza akapambana kwa kuitetea dini yake. Walikuwa wanajua mtu anaweza akafa kwa kutetea kabila, kwa kutetea kaumia yake, kwa kutetea mali yake. Sasa mfumo umekuja mpya leo hii, haufi kwa sababu ya kumtetea baba yako, mama yako, ndugu yako. Unakufa kwa kuitetea dini yako, dini ya Uislamu ambayo umeletewa, dini ya Uislamu ambayo umeikubali kwenye moyo wako. Jambo hili lilikuwa shaqun alaihim, na ndio maana lau utaiangalia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utawaona masahaba kwenye vita vya Badri, wao walitoka kwa lengo la kwenda kuuzuia msafara wa Abu Sufyan. Ilipokuja amri ya kubadilisha maamuzi hayo, historia inaonyesha ya kwamba masahaba walijiona ni wadogo na bado ni wachanga, lakini kwa kuwa ni amrullah, idha qada Allahu amran, Allah anapolihukumu jambo basi hakuna khiari kwa muumini yoyote. Waislamu waliingia hali ya kuwa ni wadau, ni wachache, na waliingia hali ya kuwa hawana silaha, na waliingia nafsi zao wamezibadilisha kutoka katika kuvamia kuingia katika mapambano. Ibadallah, hukumu hizi ziliendelea na aya mbalimbali za jihad ziliteremka, aya mbalimbali za hukumu za haji, sheria mbalimbali zilizoteremkia Waislamu, wakaenda wanabadilika kidogo kidogo mpaka wakafikia rijalun tusharu ilaihim bilbanan, wakafikia kwamba ni watu ambao mataifa ya kidunia leo hii yanaashiria kwa vidole, bali baadhi ya masahaba walikuwa wanasema kabla ya kusilimu kwao, hatujawahi kuwaona viumbe wanampenda kiumbe kiongozi wao kama habati ashabi Muhammadin Muhammada, kama vile mapenzi ya maswahaba wanavyompenda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo lilikuwa la mabadiliko ya hali ya juu sana, walibadilika mfumo wa hii dunia mpaka leo hii, miaka hii, karne hizi tulizonazo, watafiti wakubwa wa kimagharibi wanathibitisha kwenye hii ardhi hapajawahi kupatikana viumbe wa kustaajabisha ka ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.